Kwenye nyumba yako, ndivyo ambavyo ulivyo na milango mingi ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Tena tukaweka mpaka chumbani, tunasema master. Yaani unakaa hapo na choo kiko chumbani, lakini ni mlango wa kuzimu ambao uko chumbani kwako. Hiyo hivyo ardhi usipoikomboa, basi malango ya kuzimu yanatokea pale. Mizimu na wachawi wanapitia pale kwenye vyoo, wanakuja kukushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kwamba vyoo ni vizuri, usasa ni mzuri, lakini usipokomboa ardhi yako, basi ujue hivyo vyoo ndivyo adui atatumia kupitia huko na kuleta uharibifu. Lakini pia wale wengine ambao wamenunua ardhi, kama hii ni ardhi yako umenunua, ukaikomboa, ukaweka mipaka katika ulimwengu wa kiroho, lakini baadaye ukapata nafasi ukaongeza ardhi nyingine hapa. Maana yake usipoikomboa hii, utakuwa una agano la baraka na agano la laana. Ile ambayo hujakomboa itakuwa inatembea na agano la laana, na ile uliokomboa inatembea na agano la baraka. Kwa hiyo utakuwa umechanganya baraka na laana, unakuwa vuguvugu na Mungu anakutapika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokomboa ile unaoongeza, pia uhakikishe unaweka mipaka katika ulimwengu wa kiroho. Lakini leo sasa tutaangalia ardhi kwa sehemu ya tatu ambayo ni mwili wa udongo. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wa udongo nao ni ardhi, na ardhi imelaaniwa tangu anguko la Adamu. Ardhi imelaaniwa. Nisomee katika Mwanzo 3 mstari wa 17 hadi 19.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikia sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale,
ukala matunda ambayo alikuagiza akisema usiale,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
ardhi ikalaaniwa kwa ajili yake.
kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Kwa uchungu atakula mazao ya ardhi siku zote za maisha yake.
Michongoma na miiba itakuzalia,
Michongoma na miiba itakuzalia,
nawe utakula mboga za kondeni.
nawe utakula mboga za kondeni.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi.
Umeona ardhi tayari imelaaniwa, na kitu chochote kikishalaaniwa kinatembea na roho ya mauti. Kwa hiyo Adamu alipolaaniwa kwenye ardhi anatembea na roho ya mauti. Lakini ambacho hatukupata ufunuo ni kwamba miili hii ni miili ya udongo. Mwanadamu aliumbwa kwa udongo, yeye ni mavumbi. Kwa hiyo ardhi imelaaniwa pamoja na mwili wa Adamu umelaaniwa. Kwa hiyo uzao wa Adamu leo unatembea na laana katika ardhi, lakini pia katika ardhi ambayo ni mwili wa udongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ndio watu ambao hawakujua kwamba miili hii inatembea na nguvu ya laana, na inatembea na kanuni ya sheria ya roho ya dhambi na kanuni ya sheria ya roho ya mauti katika ulimwengu wa roho. Maana tu ukishalaaniwa unatoka kwenye kanuni ya sheria ya roho ya uzima, unatembea na kanuni ya sheria ya roho ya dhambi na roho ya mauti. Kwa hiyo watu wakawa wanatembea na miili ambayo imelaaniwa. Sasa badala ya kuwa hekalu la Mungu, Mungu akae ndani mwake, limegeuka na kuwa hekalu la kukaa viumbe wengine. Ndio maana leo ukimwombea mtu anasema mimi ni samaki, mimi ni jini bahari, mimi ni jini makata. Ana viumbe vingine ndani ya mwili wake. Kwa nini? Maana tangu laana Mungu hakai ndani mwake, bali viumbe vingine vinakaa ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Na hii miili unapoona, hii miili inatembea miwili hapa ilipo. Hebu tusomee katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 45 hadi 49. Amen.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu
Ndivyo ilivyoandikwa. Mtu wa kwanza Adamu, ambao huo ndio mwili wa udongo,
akawa nafsi iliyo hai.
akawa nafsi hai.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Lakini hautangulii ule wa roho,
Lakini ule wa roho hautangulii,
bali ule wa asili.
bali ule wa asili.
Baadaye huja ule wa roho.
Baadaye huja ule wa roho.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi,
Mtu wa kwanza ambaye ni mwili wa udongo anatoka katika nchi, Ni wa udongo.
ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni.
Mtu wa pili anatoka mbinguni.
Kama Alivyo yeye wa udongo,
Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo wa udongo.
ndivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Na kama alivyo wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Na kama tulivyoichukua sura yake
Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo,
yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake
kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
yeye aliye wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe katika hii miili yetu tulipo, tumetembea tuko namna hii, lakini iko miwili. Iko miwili. Hebu mmoja aje anisaidie. Huu ni mwili wa udongo. Huu ni mwili wa udongo, umeumbwa kwa udongo. Lakini huu ni mwili wa roho, huu unatoka mbinguni, huu umetoka kwenye mavumbi. Tunatembea nao hapa. Na hii yote inashindana kuongoza. Kila mmoja anataka uhalali wa kuongoza. Mwili wa roho unataka kuongoza, lakini mwili wa udongo nao unataka kuongoza. Na tangu Adamu aanguke, sasa mwili huu umekuwa madhabahu ya miungu. Madhabahu ya miungu. Na mwili huu wa roho ni madhabahu ya Mungu. Kila mmoja inataka kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inategemea ni yupi tumempa nafasi ya kuongoza. Kabla Adamu hajaanguka, mwili wa roho ulikuwa unaongoza. Huu mwili wa roho ulipokuwa unaongoza huu mwili wa roho, Adamu anamsikia Mungu, Adamu anapanga mipango na Mungu, Adamu hatendi dhambi. Lakini alipoanguka sasa, mwili wa damu na nyama ndio ukapata nafasi ya kuongoza katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema lazima ufahamu kwamba hii miili umebeba hivi, lakini iko miwili. Kuna mwili wa udongo, lakini kuna mwili wa roho. Na watu sasa wanafanya makosa wanapomtafuta Mungu katika mwili wa udongo. Yaani unapomtafuta Mungu na mwili huu, unasema Mungu, naomba uniponye, naomba uniponye. Umesahau mwili huu haupokei ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili ndio wa vumbi na mavumbi ndio unarudi. Huu unaishia hapa. Huu ukienda ukimwomba Mungu ukiwa mwilini, Mungu naomba uniponye, Mungu naomba uponye uchumi wangu, hasikii na mwili huu, maana Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu anasikia ukitembea na Mungu wa roho. Ukitembea na mwili wa roho unamsikia, maana huyo anaona kiroho, anasikia kiroho, anapokea ufunuo wa kumuisha huyo wa udongo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mwili wa roho usipokuwa na ukamuisha huyu, basi huyu anazeeka, anakufa kabla ya wakati, anamilikiwa na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unapoenda kwa Mungu lazima uwe roho, kwa sababu Mungu naye ni roho. Mkutane Galilaya ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunafanya makosa tunapomtafuta Mungu mwilini wakati Mungu ni roho. Hebu nisomee katika kitabu cha Wagalatia 5 mlango wa 16 hadi 17. Basi nasema enendeni kwa roho,
Wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili,
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
kwa sababu mwili hutamani
Kwa sababu mwili unatamani.
ukishindana na roho,
Mwili unatamani kushindana na roho. Maanake mwili wa udongo huu unatamani kushindana na ule mwili wa roho ndani. Ndio maana nimekuwekea mfano wa miili miwili hapa. Huu ni mwili wa udongo na huu ni mwili wa roho. Wote wanashindana waongoze. Yule utakayempa nafasi ndio atakayeongoza.
na roho kushindana na mwili.
Na roho unataka kushindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana,
Maana hizi zimepingana,
hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
hata hamuwezi kufanya mnayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anachosema ni kwamba usiongozwe na mwili wa udongo, ongozwa na mwili wa roho. Mwili wa roho ndio una majibu. Mwili wa roho unaleta ufunuo. Mwili wa roho unahuisha. Mwili wa roho unasikia kiroho na kuona kiroho. Lakini ukitumia damu na nyama, ndio maana watu leo wanasema Mungu hayupo. Ndio maana watu wanasema hatupokei majibu, Mungu amenyamaza, ahadi zetu hazitimii. Kumbe wanamtafuta Mungu na mwili wa udongo na wala sio mwili wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shika. Kwa hiyo Mungu anachotaka kutukumbusha ni kwamba yeye ni roho, na kwa kuwa yeye ni roho, basi tunahitaji na sisi kutembea katika roho. Na ili sasa mwili huu usizeeke, wa damu na nyama, ili usizeeke, ili usiugue, usife kabla ya wakati, utumikie kusudi, uhifadhi uwepo wa Mungu, upokee baraka za mwilini, lazima uhuishwe. Kwa hiyo Mungu anachotaka kutuambia hapa ni kwamba kabla Adamu hajaanguka alikuwa haongozwi na mwili wa damu na nyama.
Bwana Yesu asifiwe. Adamu kabla hajaanguka alikuwa anaongozwa na mwili wa roho. Adamu alipoanguka anaongozwa na mwili wa udongo. Angalia hapa ili uone tofauti yake na uelewe kwamba hivi huu ndio mwili wa udongo, huu ni mwili wa roho. Adamu kabla hajaanguka alikuwa anaongozwa na mwili wa roho. Kwa hiyo unaposikia alikuwa anasema na Mungu, anafundishwa na Mungu, ni mwili wa roho ulikuwa unamuongoza. Lakini alipoanguka sasa anamilikiwa na mwili wa udongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa mwili wa udongo hauwezi kupokea tena kwa Mungu. Mwili wa udongo hauwezi kujihuisha. Mwili wa udongo hauwezi kuvaa kutokuharibika. Kwa hiyo sasa unakuta mwili wa roho haujapewa uhalali wa kumiliki huyu. Na kumbe huyu ili aweze kuwa vizuri anamhitaji huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ili huyu asiugue anahitaji mwili wa roho ili umuishi. Huyu asizeeke anamhitaji mwili wa roho umuishi, asife kabla wakati, aishi maisha ya uheri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adamu kabla hajaanguka alikuwa anaongozwa na mwili huu. Alipoanguka sasa kuna mabadiliko, tunaongozwa na mwili huu. Ndio maana anaitwa mwanadamu wa tabia asili. Mwanadamu wa tabia asili, mambo ya rohoni kwake ni upuuzi. Maana yake nini? Mwanadamu wa asili yeye anatumia akili. Kumbe huku kwa Mungu akili hakuna. Huku kwa Mungu akili hazina maana. Huku kwa Mungu akili zetu anasema ni upuuzi mbele zake. Maana yake huku ni ufunuo. Na ufunuo ni mpaka umpate roho uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpata mwili wa roho ndio analeta mafunuo. Kwa hiyo huku hakuna elimu za darasani, huku hakuna elimu yako. Huo ni mwanadamu wa tabia asili. Ukiingia huku manake ni ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema, hebu nisomee katika Warumi 8 mstari wa 11.
Ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
Umeona, kuhuishwa kwa mwili wa udongo au mwili wa damu na nyama kunategemea mwili wa roho. Mwili wa roho ukiingia hapa unahuisha huyu wa udongo. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wa roho. Kwa hiyo tumesema huu ni mwili wa udongo, huu ni mwili wa roho. Ili usiugue lazima huu umuishe huyu, hasa huyu hataugua. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndio anayekupa ufunuo ukiugua. Mwili wa roho umeugua labda sukari, huyu ndo atakupa ufunuo. Lakini ukimkosa huyu mambo yake ni kwa miti shamba, ni kwa waganga na hospitali. Mwili wa udongo ufunuo wake ndio huko. Lakini ukiwa na mwili wa roho ukikuongoza, huu unakuletea ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema mnapokuwa katika shida, mnaponiita huwa analituma neno. Maana yake anatuma roho, analeta ufunuo kwamba hiyo sukari itaishaje, hiyo kansa itaishaje, hayo maradhi ulionayo yatatokaje, analeta ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiongozwa na mwili wa damu na nyama, wenyewe unakuelekeza hospitali, ukitoka kwa mganga, ukitoka kwenye mitishamba, umemaliza. Lakini hajui huyu wa udongo, hajui habari ya neno. Ndio maana ukimwambia mtu kwamba Mungu anasema, anashangaa, anasemaje? Umemwona wapi? Umefanyaje? Kwa sababu anaongozwa na mwili wa udongo. Lakini mwenye Mungu wa roho, mwenye kuongozwa na mwili wa roho, anafahamu kwamba Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili huyu mwili wa roho awe na nguvu ya kumuisha huyu. Leo hujaona vijana wengi wamezeeka. Ana miaka 27 utafikiri ana miaka 50. Ana miaka 27 utafikiri ana miaka 40. Kwa nini? Anaongozwa na mwili wa damu na nyama na sio mwili wa roho. Kwa hiyo sasa ili mwili wa roho kuongoze, lazima kutoa miili yetu kuwa dhabihu. Maana yake lazima kufunga na kuomba, lazima kusoma neno, lazima kulitafakari neno, lazima kutii maagizo ya huyu mwili wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana yake huyu chakula chake sio makande wala wali wala ugali. Mwili wa roho chakula chake sio hicho. Mwili wa roho chakula chake ni kukaa katika uwepo wa Mungu. Usome neno, utafakari neno, uombe na kufunga, huko umekaa rohoni. Lakini unapokaa mwilini, basi huwezi kupata ufunuo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema kuna siri ya uzima katika ulimwengu wa roho ni kuwa na roho wa uzima ndani mwako. Na una huyu akimiliki, utaona. Maana yake anapenda kufanya mapenzi ya Mungu. Huu mwili wa roho ukiupa nafasi, Ya kukumiliki. Huyu anapenda kufanya mapenzi ya Mungu. Huyu atapokea zile ahadi zote ambazo Mungu ametuahidia katika kitabu chake. Huyu naye atatii maagizo yote ya Mungu na matunda yake utakayotembea nayo nisomee katika Wagalatia 5:22-23. Wewe mwenyewe ukikaa tu utajua ni mwili upi unakuongoza. Angalia sasa anayeongozwa na mwili wa roho anakuwaje? Nisomee hapo Wagalatia 5 mstari wa 22 na 23.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi.
Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Watu wenye tabia hizo wanaongozwa na mwili wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanampendeza Mungu. Hebu tuangalie wanaoongozwa na mwili wa udongo. Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21. Wanaoongozwa na mwili huu wa udongo.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Matendo ya mwili ni dhahiri, ndio hayo: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana kama hayo.
ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Kumbe hayo mambo yote yanakuja kwenye mwili wa udongo. Ukiruhusu huyu mwili wa udongo ukuongoze, basi unatembea na matendo hayo. Na Mungu anasemaje mtu anayetembea na matendo kama hayo? Anasemaje? Malizia pale.
Na hayo katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Ehe. Watu wanaotenda mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Maana yake nini? Watu wanaokubali kuongozwa na mwili wa damu na nyama au mwili wa udongo hawatarithi uzima wa milele. Kumbe wale watakaokubali kuongozwa na mwili wa roho, hao ndio watakaoona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatuambia leo kwamba watu wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Amen.
Wale watakaokubali kuongozwa na mwili wa roho hao ni wana wa Mungu. Lakini wale watakaokubali kuongozwa na damu na nyama, basi hao Mungu anasema hawatarithi katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tusema kitu gani? Hata Petro alipokuwa pale na Yesu alipokuwa na wanafunzi wake alimuuliza Petro kwamba mataifa wanasema mimi ni nani? Wakasema mataifa wanasema wewe ni Yeremia, ni nabii, ni Yohana Mbatizaji. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nanyi mnasema mimi ni nani? Wakasema wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Yesu akawaambia nini? Akawaambia sio damu na nyama iliyokufunulia hayo, sio mwili wa damu na nyama uliokupa ufunuo huo, bali mwili wa roho ndio uliokupa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake sasa ulikuwa rohoni, ndio maana ukaletewa ufunuo huu, lakini ungekuwa mwilini na wewe usingelijua mimi ni nani. Maanake ungesema na wenyewe ni nabii, kumbe Yesu ni zaidi ya nabii. Ungesema ni Yeremia, kumbe Yesu ni zaidi ya Yeremia. Kwa hiyo kumbe kupata vitu vya mbinguni ni lazima tuwe roho, maana Mungu ni roho. Tukutane Galilaya kiroho, ambayo ni katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndicho Mungu anachokitafuta. Tofauti na hapo, watu wanaomba wakaona Mungu amenyamaza, Mungu hawajibu, kwa sababu wanatumia mwili wa damu na nyama kudai vitu vyao, wakasahau kwamba Mungu ni roho. Kwa hiyo sasa, baada ya anguko la Adamu, Adamu alipoanguka sasa kukatokea tofauti. Alikuwa anaongozwa na mwili wa roho, sasa akaongozwa na mwili wa damu na nyama au mwili wa udongo. Hasa hataki mapenzi ya Mungu tena, anatenda dhambi sasa. Sasa ni kutenda dhambi, mwili wake hauwi tena hekalu la Mungu anayekaa ndani mwake, bali viumbe vingine vinakaa. Na ule mwili sasa unatumika kama silaha ya udhalimu. Mwili sasa unafanya kazi za ulevi, za uasherati, za uwizi, za kila namna. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakai ndani tena. Matokeo yake anakaa viumbe vingine. Ule mwili unatumika kuwa silaha ya udhalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema ukiongozwa na mwili wa udongo unamilikiwa na madhabahu za uharibifu. Na unapomilikiwa na madhabahu za uharibifu, ndio pale anasema apandaye kwa mwili katika mwili atavuna uharibifu, na apandaye kwa roho katika roho atavuna uzima wa milele.
Anayepanda kupitia mwili huu wa udongo atavuna uharibifu, kwa sababu ataishia jehanamu. Lakini anayepanda kupitia mwili wa roho, huyo atafikishwa kwenye uzima wa milele. Maana ataongozwa na ufunuo, hataongozwa na akili yake. Ataongozwa na ufunuo wa Yesu na sio akili yake. Kwa hiyo atafika kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu anasema tusipande katika mwili, bali tupande katika roho, maana tutavuna uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu anasema mwili wa udongo au wa damu na nyama hauwezi kupokea ufunuo. Unajua, tunaposikia Biblia inasema mwanadamu ataishi miaka 120, tunahitaji ufunuo hapo, tunahitaji ufunuo ili tufike miaka 120. Biblia inaposema mimi ni Mungu nikuponyaye, sitatia magonjwa mabaya ya Kimisri ujuayo, ni kweli hatatia, lakini kuna ufunuo unatakiwa upate. Bwana Yesu asifiwe, ili utembee na hizi ahadi. Hata ukiwa unatembea na mwili wa damu na nyama, mwili wa udongo, huwezi kupata ufunuo wa kukufikisha kwenye zile ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kupata ufunuo, maana roho uzima ndio anayeleta ufunuo. Kwa hiyo hutapokea ufunuo kujua kwamba unaishije maisha ya uheri, unaishije bila kuugua. Kwa hiyo uzima, uponyaji wako, baraka zako, ulinzi wako na utetezi wako utaupata tu pale utakapomilikiwa na mwili wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo watu wengi wameona huku ahadi zimeahidiwa, zimekuwa gumzo, zimekuwa methali, hazitekelezeki. Kwa nini? Wanaomba wakiwa mwilini. Wanaomba wakiwa mwilini. Maana yake nini? Wanaomba wakiwa katika madhabahu ya miungu. Maana unaporuhusu mwili wa damu na nyama ukuongoze, maana yake umetaka madhabahu ya miungu ikuongoze. Maana tangu Adamu aanguke, mwili huu unaongozwa na madhabahu za miungu, madhabahu za uharibifu. Huwezi kwenda kwa Mungu kudai haki zako, uzima wako na uponyaji wako ukiwa na mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake lazima tubadilike katika ulimwengu wa roho. Unapotaka kuwa na shida au unapotaka kusema na baba yako au unapotaka ahadi za Mungu, lazima ugeuke uwe roho, maana Mungu ni roho. Mkutane Galilaya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tofauti na hapo, utaomba useme Mungu asemi, na hata nikiongea naye hanijibu, kwa sababu wewe umeenda kimwili na Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu anasema unapobadilika hivyo ukawa kiroho, basi utakuja na majibu yako na majibu ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema unapokataa ufunuo wa Yesu, maana yake umekataa kuongozwa na mwili wa roho. Na ukikataa kuongozwa na mwili wa roho, basi huwezi kupata utatuzi wa changamoto ulizo nazo. Maana utapambana na matatizo badala ya kushughulikia chanzo cha tatizo. Ndio maana leo unaona mwili wa udongo tumeelezwa sasa, kumbe una laana. Sasa ukiwa na laana, ile laana imeleta magonjwa ndani mwake. Wewe unashughulikia magonjwa, unaacha laana. Bwana Yesu asifiwe. Mwili umelaaniwa, unatembea na laana, na kwa sababu unatembea na laana, magonjwa yameingia. Wewe unashughulika na magonjwa badala ya kushughulika na laana iliyo ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile Yeremia anasema wanaponya watu wangu majeraha yao kwa juu juu. Watu wa Bwana wanaponywa majeraha kwa juu juu. Ardhi tayari na laana. Mwili wako wa udongo unatembea na laana. Umeacha kuwa hekalu la Mungu, umekuwa hekalu la viumbe wengine, imekuwa hekalu la magonjwa. Acha kushughulikia magonjwa, shughulikia laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna daktari anaweza kushughulikia laana. Daktari anashughulikia magonjwa. Kwa hiyo utapambana na magonjwa bila kushughulikia chanzo cha tatizo kilicholeta hayo magonjwa. Kumbe kilicholeta magonjwa kwenye mwili ni laana. Shughulikia laana, laana itoke na magonjwa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema tusipambane na tatizo, bali tushughulikie chanzo cha tatizo ambacho ni laana katika miili yetu. Kwa hiyo Mungu anasema unachotakiwa kukijua sasa. Tumeona hapa kwamba mwili wa mwanadamu, tumeona hapa mwili wa mwanadamu uko namna hiyo. Kuna mwili wa nje ambao tunasema ni mwili wa udongo, lakini ndani mwake kuna mwili wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hasa Mungu anasema tunachokiangalia sisi leo, tunamtafuta adui. Shetani amefanya hivi. Kumbe shetani ni adui namba 2. Namba 1, adui yako namba 1 ni huyo hapo, mwili wa udongo.
Mwili wa udongo ndio adui yako namba moja, ambaye adui atautumia huu mwili kukufarakanisha na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuona tu kwamba unaenda viwango fulani, basi adui anachofanya ni kutumia mwili wako wa udongo akufarakanishe, akuingizie sasa mambo ya mwili, uache mambo ya rohoni, uanze kufanya mambo ya mwili. Na ukifanya mambo ya mwili, Mungu anakuacha kama roho. Kwa hiyo anasema adui namba moja ambao unatakiwa kumshughulikia na kumdhibiti ni mwili wa udongo. Mwili wako wa udongo, udhibiti huo, kwa sababu huo ndio adui anaotumia kukusambaratisha, huo ndio anaotumia kukufarakanisha na Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anasema tumeacha kuangalia adui namba moja ambaye ni mwili wa udongo, tumeenda kumtafuta adui namba mbili. Kwa hiyo adui tumepoteza target na adui akatupatia hapo, kwa sababu ulitakiwa upambane na adui namba moja ambao ni mwili wako wa udongo, lakini wewe umeacha mwili wa udongo, unaanza kusema shetani na kupiga shetani kwa jina la Yesu na kupiga shetani, lakini shetani ni adui namba mbili, anatumia huu mwili wa udongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiweza kuudhibiti huu, adui anakosa mlango, lakini huu ukiuacha adui akautumia, basi anafungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Umeona wana wa Israeli wamepiganiwa mapigo 10 kutoka Misri. Walipofika adui akawafarakanisha na Mungu mpaka wakauliwa, kwa sababu aliwaingizia tamaa kupitia mwili wa udongo. Tunaita, wakaanza kunung'unika, wakamnung'unikia Musa. Kumbe ukimnung'unikia Musa umemnung'unikia Mungu. Wewe tutakula nini? Tunataka matikiti, vitunguu saumu, matango, nini, turudishe Misri. Kwa hiyo wakaacha mwili wa roho, wakaacha kuongozwa na roho, wakaongozwa na mwili wa udongo. Na mwili wa udongo ni machukizo mbele za Mungu, na mwili wa udongo ni uadui mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipoongozwa tu na mwili wa udongo, wakafungua sheria ya roho ya dhambi na mauti, na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo Mungu alipoona kumbe sio amuongozwi tena na mimi, mnaongozwa sasa na mwili wenu. Sasa kinachofanya akasema miaka 20 kwenda juu wakauawa, maana mshahara wa dhambi ni mauti, na wale 20 kwenda chini wakaenda Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini adui alitumia nini? Alitumia miili yetu, miili ya udongo ndio aliyotumia akawafarakanisha, na adui akapata nafasi ya kuingia pale. Kwa hiyo Mungu anasema adui yako namba moja muangalie sana, ni mwili wa udongo. Na ukimlisha huu mwili wa udongo tu bila kumlisha mwili wa roho, basi kuna hatari kubwa ya adui kukufarakanisha na Mungu. Maana utatembea gizani, huna ufunuo, huna majibu yako, huna majibu ya wengine, utatembea gizani. Na ukitembea gizani utajikwaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimruhusu mwili wa roho akuongoze, basi utatembea na ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema sasa kwamba lazima tujue namna ya kujua namna ya kuomba kwa vitu vya mbinguni, kwamba lazima tuwe roho, maana na yeye ni roho. Uzima, baraka, uponyaji, ulinzi na utetezi unatoka katika mwili wa roho na sio mwili wa damu na nyama. Na huyo akiugua, maana yake anataka ufunuo. Huyo hana ufunuo wa kujiponya. Huyo hata akikosa chochote, akipata shida yoyote, hana ufunuo juu ya atafanyaje, majibu yake yapatikane, hana. Maana yake lazima turudi kwa yule wa roho, wa roho atuletee ufunuo sasa kwamba kwenye damu na nyama kutafanyika nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema Mungu ni roho, ni lazima kuwasiliana na roho na sio mwili wa damu na nyama. Kwa hiyo Mungu anasisitiza, anasema ukitaka vitu vya Mungu lazima ukubali kuwa roho ili ukutane na Mungu Galilaya ya kiroho, kwa kuwa na yeye ni roho. Lakini ukiwa mwilini au ukiwa katika mwili wa udongo, basi utazimia, utakata tamaa, utarudi nyuma na kuanguka na usiinuke tena. Maana yake nini? Maana hutajibiwa katika damu na nyama, Mungu hayuko. Hebu nisomee katika kitabu cha Yohana 12 mstari wa 24 hadi 25.
Tasoma.
Amina.
Amin, amin nawaambia,
Amini amini nawaambia,
chembe ya ngano isipoanguka katika nchi
chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa,
ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake,
inakaa hali hiyo hiyo, Peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake
Yeye anayeipenda nafsi yake ataiangamiza,
ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu
katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
ataisalimisha hata uzima wa milele. Maana yake nini? Vitu vya thamani havipatikani kirahisi. Ndio maana huwezi kutembea pesa hizo ukaokota lulu, ukatembea pesa hizo ukaokota madini ya goldi, ya tanzanite ukaokota tu. Vitu vya thamani vimefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo ni vitu vya thamani. Maana yake lazima sasa uihatarishe nafsi yako ili ukapate kupokea vitu vya thamani, maana ni majibu yako na majibu ya kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwezi kupata vitu vya thamani ukiwa mwilini. Ndio maana Mungu anasema sasa lazima ujue adui namba moja ni mwili wako wa udongo, na unapotaka vitu vya kimbingu ukiwa katika mwili wa udongo huwezi kukutana navyo, maana vile vinaitwa vitu vya thamani. Maana yake ugeuke uwe roho. Ndio maana anasema atakaye iangamiza nafsi yake ataiokoa, na atakaye iponya nafsi yake ataiangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kufunga na kuomba ni kitu kirahisi sana? Sio kitu kirahisi sana, maanake ni gharama. Kukesha wenzako walale, wewe ukeshe, ni gharama. Kuomba masaa ya kutosha ni gharama. Kwa hiyo ni lazima uihatarishe nafsi yako ili uiokoe. Lakini vitu vya mbinguni havipatikani kirahisi. Umekula, umeshiba, umelala. Umekula, hakuna kusoma, hakuna kutafakari neno la Mungu, hakuna kuomba, hakuna kufunga na kuomba, hakuna kukesha. Huwezi kuwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema lazima tujue kwamba na wapi tumepishana naye, ili sasa tuende tutengeneze, ili tukapate kupokea majibu yetu na majibu ya kizazi chetu. Kwa hiyo Mungu anataka kusisitiza kusema kwamba msijisumbukie na jambo lolote ila kwa kuomba, kusali na kushukuru. Unaona sasa anakwambia usishughulike na hii akili, maana akili haina matunda huku. Ukija Kanaani akili haina matunda. Na wala usijisumbukie kuona utakula nini, utavaa nini, utavaa. Hii akili haiwezi kukupa. Bali sasa omba, sali na kushukuru. Maana yake kuwa roho. Ukiwa roho, roho ataleta ufunuo unakula nini, roho ataleta ufunuo unavaa nini, roho ataleta ufunuo unakaa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tofauti na hapo akili haziwezi, hazina majibu. Kwa hiyo huku anasema badala ya kusumbuka kufikiri mpaka upate presha, upate kisukari, upate chochote, usisumbuke. Wewe sumbukia kumtafuta huyu mtu wa roho, sumbukia huyu mtu wa roho ashibe kiroho, ataleta ufunuo juu ya majibu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema sasa hicho ndio kinachotakiwa kufanya. Kwa hiyo usisumbuke na vitu vingine zaidi ya kuhakikisha mtu wa roho amekula na kushiba. Kwa hiyo Mungu anasema watumishi wengi hawajajua siri hii kuwa huwezi kumtumikia Mungu ukiwa mwilini. Huwezi kumtumikia Mungu ukiwa mwilini. Lazima uwe roho. Na huyo mtumishi au huyo mtu anayetaka majibu kwa Mungu awe roho. Tofauti na hapo huwezi kupokea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kupokea kwake, maana yeye ni roho. Kwa hiyo Mungu anasema Adamu alipoanguka mwili ukaongozwa na mwili wa udongo, madhabahu za miungu. Sasa adui anatumia mwili wa udongo kukufarakanisha na Mungu aliyo hai. Na ndiyo maana sasa ili uweze kupambanua mambo matakatifu na maovu lazima uwe rohoni. Ili uweze kujua mtumishi wa kweli wa Mungu na asiye wa kweli lazima uwe rohoni. Huwezi kumpambanua mtumishi wa Mungu kwa kumwangalia sura yake tu ya nje ukamwangalia ukasema huyu si wa Mungu, huyu ni wa Mungu. Huwezi, lazima uwe rohoni. Kwa hiyo kupambanua mambo matakatifu uwe rohoni, maana ukiwa mwilini ni mambo maovu, maana mwili ni uadui na Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema bembeleze huyo 11 mstari wa 4 hadi wa 6. Tusome pale wana wa Israeli walipofanya, ambayo hata sisi leo tunafanya hicho. Japo tunasoma Biblia lakini tunayafanya hayo hayo. Nisome hapo.
Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu swaumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, Hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu.
Mbona anachokifanya? Wameanza kunung'unika. Kwa nini? Hawaongozwi tena na mwili wa roho, wanaongozwa na mwili wa damu na nyama. Hata leo Mungu amewaokoa watu, wamekuja Kanaani, lakini hawataki kuongozwa na mwili wa roho, wanataka kuongozwa na mwili wa damu na nyama. Bado wanataka nyimbo za Babeli kule Misri walikotoka, bado wanataka marafiki ambao hawajaamini, bado wanataka kuangalia movie za dunia, bado wanataka lugha za Misri, bado wanataka faida na sherehe na anasa walizoziacha Misri. Mungu anasema maisha ya uzamani hayo yatakufanya uwe mwanadamu wa tabia ya asili, maana hautaongozwa na mwili wa roho, bali utaongozwa na mwili wa damu na nyama. Na ni hatari ukiongozwa na mwili wa damu na nyama, maana hutapata majibu yako, na ni rahisi adui kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kumbe tukiwa Misri tulikuwa tunaongozwa na mwili wa udongo, lakini tukija huku tunaongozwa na mwili wa roho. Ni wangapi hapa wamewahi kupata shida? Labda unahitaji fulani, una shida nalo kweli, ile hitaji. Cha kwanza unachofikiri ni kwamba siwezi kutatua peke yangu, niingie chumbani kwangu, niingie faragha, nifunge, niombe, Mungu anijibu. Wengi wanaanza akili, niende kwa baba mdogo, niende kwa baba mkubwa, nikamkope nani, nani anisaidie, nifanyeje, mpaka jioni nifanye nini? Anahangaisha akili zake. Na kumbe unapohangaisha akili zako, maana Mungu akukupa wewe ufunuo, hata hicho utakachokipata huko kitakuwa kigumu kurudisha. Lakini kumbe Mungu anataka kwamba tatizo limetokea, una uhitaji wa kitu fulani, acha kusumbuka na mambo mengine. Maana yake ingia maombi, ingia sirini kwa baba yako, omba kuwa roho, utakuja na ufunuo wa kitu unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukitumia akili ukatafuta kwa akili ukakosa, utaanza kunung'unika. Kwa nini Mungu, mimi naomba kila siku, mbona hunijibu? Sasa naenda ibada kufanya nini? Hata sadaka sina, naenda kuchukua nini? Unaanza kunung'unika, na mwisho ndo anakufarakanisha na Mungu aliye hai. Sasa anakwambia usisumbuke hayo, wewe nitafute. Hakikisha yule mtu wa ndani ana nguvu, hakikisha yule mtu wa ndani anamiliki, hakikisha mwili wa ndani ndio unakuongoza, lazima upate majibu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema watu wanaoongozwa na mwili, basi hata uponyaji wao umekuwa ni uponyaji wa majeraha kwa juu juu. Maana yake nini? Huoni dunia nzima sasa hivi watu wanaomba, wanaingia kuombewa kila mahali, lakini wanachoombewa ni nini? Wanaombewa ugonjwa walio nao, wanaombewa matatizo walio nayo, lakini hawaondolewi laana waliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeshawahi kuona mtu anasema kwamba njoo nikuombee laana? Hamna. Wao wanachoambia unaumwa nini? Naumwa hichi, njoo tukuombee. Naumwa hichi, nimepona hichi. Umeponaje wakati mwili huo unatembea na laana? Umepambana na tatizo kushughulikia chanzo cha tatizo. Ndio maana dunia nzima inalia na vilio na kuomboleza, na mazishi yao yatatoka mpaka watakapopata ufunuo wa Yesu, kwamba hivi kilichofanya niumwe ni laana. Huu mwili ni ardhi. Ardhi ililaaniwa tangu anguko la Adamu, unatembea na laana. Kwa hiyo kilichonifanya niumwe ni laana ile iliyoleta magonjwa. Sasa shughulikia laana, itaondoka na uharibifu. Usishughulikie uharibifu alafu chanzo cha uharibifu kiko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa ufunuo. Maana kila mmoja unayemkuta anahangaikia uzima, anahangaikia uponyaji wa mwili wake, lakini hajui chanzo cha yeye kuumwa ni nini. Kumbe chanzo cha wewe kuumwa ni laana katika mwili wako. Shughulikia laana, acha kushughulikia vitu vingine. Utapambana na tatizo badala ya kushughulikia chanzo cha tatizo. Kwa hiyo ukiongozwa na mwili, uponyaji wake ni bila ukombozi. Unajua uponyaji wa Mungu uko hivi: uhubiriwe Injili, uponywe hicho kitu kinachokutatizo ulilo nalo, lakini hatua ya tatu ukombolewe. Ukiponywa bila kukombolewa, umeponya majeraha kwa juujuu. Ndio maana leo unaona mahospitali yamejaa kila mahali, mpaka chini wanalala kila mahali, wamejaa. Dunia imekosa majibu, dunia imekosa majibu yao. Pale kuna wasomi, kuna madaktari wenyewe, lakini wamekosa majibu juu ya watu hao wanaougua, wakati neno la Mungu linasema yeye ni Mungu hatatia magonjwa mabaya ya Kimisri. Tena utasema kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa nini tunashindwa kupona? Kwa sababu tunatembea na miili ambayo bado ina laana, na tunashughulikia magonjwa badala ya kushughulikia laana iliyo ndani ya mwili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema tushughulikie laana na tusishughulikie matatizo ambayo yameletwa na laana, bali tushughulikie laana, itaondoka na uharibifu. Na mtu wa namna hiyo, hata mtu anayeenda anaponywa mwili hawezi kuwa mali ya Kristo. Yaani sasa hivi umekuja hapa umeponywa, alafu haujakombolewa, hautakuwa mali ya Kristo. Yaani umekuja hapa saa hizi figo linauma, umeombewa likapona, lakini kama hutakombolewa huo mwili, ili sasa uruhusu roho wa uzima sasa aumiliki mwili. Unajua mpaka umeumwa, maana yake mwili wa roho haukupewa nafasi ya kumiliki, mwili wa udongo umemiliki. Sasa ukiponywa tu, lakini bado mwili wa udongo uko pale pale unamiliki, basi huwezi kufanya chochote. Kumbe sasa uponywe, lakini sasa tulete tuupe uhalali ule mwili wa roho ukumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo utakuwa umeondoa magonjwa na kinacholeta magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na hapo utapambana na matatizo na mwisho utafadhaika na kufadhaishwa na hayo mateso. Kwa hiyo Mungu anasema anataka watu waponywe na wawe mali yake, waponywe na wawe mali yake. Sio uponywe urudi duniani, uponywe ukarudi kwenye wizi, uponywe ulemavu urudi ukaibe. Mungu anataka uponywe na umtumikie, na sababu ya kuponywa manake uponywe na kukombolewa, ili sasa utumikie ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Mungu anasema msifurahi kwa kuwa pepo wanawatii, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa katika ufalme wa mbinguni. Si unaona Mungu anachosema? Usifurahi sana pepo akikutii, furahi kwamba jina lako limeandikwa katika ufalme wa mbinguni. Wewe ni mali ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio ufurahi. Lakini kama umeponywa tu mwili, haujakombolewa, haujawa mali ya Kristo. Na hata pepo wangekutii wakafanya nini, bado hujawa mali ya Kristo. Ndio maana anasema sio wote wananiita Bwana Bwana wataona ufalme wa mbinguni. Haijalishi karama zako unazotumia, lakini je, wewe ni mali ya Kristo? Umekombolewa? Hasa leo watu wanahangaika na kuponywa bila kukombolewa. Kumbe utaponywa, hautakombolewa na hautakuwa mali ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema hicho ndio kitu ambacho wengi walikuwa wakijui na sasa wanahangaikia na miujiza. Na miujiza yao sio ya kweli, kwa kuwa watu hao hawana uzima katika roho, nafsi, miili yao. Unaona sasa Mungu anachosema. Sasa hivi amekuja mlemavu hapa, ameombewa akapona, lakini hajakombolewa. Huo muujiza Mungu anasema huo muujiza kwake hauna faida. Yeye mwenye faida ni kwamba aponywe huyo mtu, lakini akombolewe. Sasa akiponywa akikombolewa, amekuwa mali ya Kristo. Tofauti na hapo hakuna kitakachoendelea, basi atakuwa tu anatumikia adui bila yeye kujua. Na ule uponyaji wa mwilini haupitii katika ufunuo wa Yesu. Unaponya uharibifu, lakini madhabahu inayoleta uharibifu itabaki ndani. Unaona kitu ninachosema? Utaponya mwili, lakini ile madhabahu ya uharibifu iliyoleta magonjwa inakuwa ndani. Na namna ya kutoa ile madhabahu ya uharibifu inahitaji ufunuo wa Yesu. Hapo hapahitaji tena karama, hapo panahitaji ufunuo wa Yesu. Mtu anaumwa figo, ameombewa akapona, sawa, ni moja, lakini kile kilicholeta ule ugonjwa wa figo kinatolewa na ufunuo. Ukikosa ufunuo, basi kile kilicholeta ule ugonjwa kiko ndani. Wewe ulichofanya uliponya tu ugonjwa, lakini kilicholeta ugonjwa kiko ndani. Kwa hiyo kesho kitahangaika na kuleta vitu vingine mpaka ufe kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo ni mahali ambapo watu wanapaswa kujua ili wasipambane na tatizo, bali washughulikie vyanzo vya tatizo. Kwa hiyo kumbe sasa tumeona kwamba Adamu tofauti ya Adamu na sisi ni kwamba alimilikiwa na mwili wa roho. Na sisi ili tuwe Adamu wa kabla ya anguko, lazima turuhusu mwili wa roho utuumiliki, mwili wa roho utuongoze. Tofauti na hapo, tutakuwa mwanadamu wa tabia ya asili. Kwa hiyo Mungu anasema usijaribu kuishi Kanaani kwa tabia za mwili. Utaishi kwa mapigo kama ulivyokuwa Misri kabla ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema, ndio maana watu wengi wakijua hii siri hawatahangaika tena na kuteseka na magonjwa.
Hawatafilisiwa tena na magonjwa, hawatakuwa chuma ulete wa magonjwa, kwa sababu watashughulikia chanzo cha tatizo ambao ni laana kabla ya kushughulikia magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamefilisiwa, watu wanasafiri huko na huko, milioni kadhaa zinachangwa, wanaenda kutafuta uhai, wanaenda kutafuta uzima. Kumbe anayeleta uzima ndani mwake ni roho ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na roho ya uzima, mwili wako unakuwa na uzima, na hakuna hospitali yoyote ambayo unaweza kusema nakwenda nitapata roho ya uzima. Hakuna. Roho ya uzima anapatikana kwa roho ya uzima peke yake. Kwa hiyo wewe unachoenda kufanya, unaenda kupunguza maumivu kwenye mwili wako, lakini kile kinacholeta hayo magonjwa bado kiko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema hiyo kwamba Kanaani mwili wa roho ndio unatakiwa kuongoza wa damu na nyama, na sio wa damu na nyama uongozi. Njoo mara ya mwisho. Kwa hiyo tunasema hivi, katika ulimwengu wa kiroho tunapaswa kufanya hivi. Tunamalizia kwa kusema hivi, Adamu alipoumbwa, tumesema huu ni mfano wa mwili wa udongo. Nyanyua juu. Huu ni mfano wa mwili wa udongo. Huu ni mfano wa mwili wa roho. Maana yake tunatembea hivi, lakini huku ndani tuko hivi. Kuna mwili wa roho na kuna mwili wa udongo. Adamu akiwa kabla hajaanguka aliongozwa na mwili wa roho, akampendeza Mungu, akafanya mapenzi ya Mungu, akafanya vitu vizuri, akafundishwa na Mungu na kila kitu hapa, maana alikuwa anapokea ufunuo. Ndio maana hata unamwona alisema huyu ni mifupa katika mifupa yangu, jina lake ataitwa mwanamke. Sio hili nilimwambia hapa, ndo alipata ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alipokuwa anaambiwa taja majina ya wanyama, wala hakufundishwa kwamba wanaitwa nani, ila ndani alijua huyu anaitwa chui, huyu anaitwa simba. Sio mwili huu ulimpa, mwili huu ulimpa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akawa anatembea na hekima ya Mungu. Lakini Adamu alipoanguka, wakabadilishana. Mwili wa udongo hana uhalali wa kumiliki, mwili wa roho hana uhalali wa kumiliki tena. Sasa tunamilikiwa na huyu. Huyu sasa hataki mapenzi ya Mungu, huyu hataki kufunga na kuomba, huyu hapokei ufunuo, huyu anazeeka na kufa kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hasa leo watu wanahangaika hapa. Rudi nyuma. Juu, nyanyua juu. Umeona, narudia hapa, usikilize kwa makini sana. Ukipata hii siri hutahangaika tena, lakini ukishindwa kuifahamu hii siri utateseka. Narudia kusema hivi, ngoja nirudie hapa. Nasema Adamu kabla hajaanguka yuko bustanini, miili iko miwili hivi, hii ni miili, lakini kwa ndani tuko namna hii. Kuna watu hapa waone, sijui simameni kila kitu, ehe, nyanyua juu sasa. Kuna miili miwili, huu ni mwili wa udongo, huu ni mwili wa roho, na kila mmoja unataka kuongoza. Ukimpa uhalali anaongoza. Hasa wakati Adamu hajaanguka alimpa uhalali mwili huu. Huu mwili alipompa halali, unapokea ufunuo, unasikia kiroho, unaona kiroho, unafundishwa na Mungu. Lakini sasa Adamu alipoanguka ikabadilishana. Hasa Adamu tena haongozwi na mwili wa roho, sasa anaongozwa na mwili wa udongo. Na huu mwili hautaki kufanya mapenzi ya Mungu. Huu kazi yake ni ulafi, ulevi na masumbufu ya dunia. Unakufa kabla ya wakati, unazeeka na magonjwa. Na huku ndani Mungu hakai, anakaa viumbe vingine. Sasa Mungu anasema unapopambana na kutafuta matatizo yaliyoko hapa, hutapata matokeo yake. Usipambane na magonjwa, usipambane na mateso katika mwili, shughulikia chanzo cha tatizo. Chanzo cha tatizo maanake roho uzima akuongoze kama Adamu kabla ya anguko. Bwana Yesu asifiwe. Roho uzima arudi kukumiliki. Asiporudi kwenye nafasi yako kumiliki ukampa uhalali, basi huwezi kuacha kutembea na magonjwa. Utafadhaishwa na mateso, utafadhaishwa na magonjwa, utahangaikia magonjwa, lakini hutajua chanzo cha tatizo. Kumbe chanzo cha tatizo ni mwili wa roho upewe nafasi kumiliki katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake ukiupa nafasi, basi unaondoka na uharibifu wake. Hasa tunachokifanya leo, tunarudi kuwa hapa kama Adamu kabla ya anguko. Hivi hivi tunarudi sasa kuwa hapa. Tumesema mwanzo alikuwa hivi, mwanzo ilikuwa hivi. Shika hivi, nyanyua juu.
Mwanzo ilikuwa hivi, mwili wa roho, mwili wa udongo. Adamu kabla ya kuanguka alikuwa anaongozwa na mwili huu na sio huu. Alipoanguka tunaongozwa na huyu sasa hivi. Kwa hiyo huyu ana laana, huyu amebeba magonjwa, amebeba mateso, amebeba kufa kabla ya wakati na vitu vyote. Kwa hiyo huyu hawezi kumiliki hizi ahadi hapa, hawezi, kwa sababu ni mwili wa udongo unatembea na laana, hawezi kumiliki hizi baraka. Sasa ili amiliki hizi ahadi huku, kwamba kwa kupigwa kwako tumepona, aponywe. Sasa tunatakiwa kurudi tena pale tuwe Adamu kabla ya anguko, maanake tumruhusu Roho wa uzima atuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamruhusuje sasa katika kubadilisha hapa? Tunambadilishaje? Hebu rudishe pale. Ehe. Hapa ndio tuko kwenye anguko, tunataka kwenda kwenye urejesho, tuwe Adamu kabla ya anguko. Tunambadilishaje sasa? Kwa hiyo inabidi tuvunje hii madhabahu katika mwili wa udongo, tujenge madhabahu ya Mungu aliye hai. Sasa ukijenga, kinachotokea sasa unarudi namna hii. Kwa hiyo mwili wa udongo sasa haumiliki tena, unamilikiwa na mwili wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunamilikiwa na mwili wa udongo, sasa tumejua, tumeshughulikia chanzo, tumevunja madhabahu, tukajenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwenye ulimwengu wa kiroho tunaongozwa sasa na mwili wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka huku kuja huku hatuwezi kutoka bila sadaka ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Enda kaka. Huwezi kutoka katika mwili wa udongo uongozwe na mwili wa roho bila ukombozi. Hapa panahitaji sadaka ya ukombozi, hapa panahitaji huduma ya kuhani, ili sasa tubadilishe ule mwili wa udongo uliokuwa unatuongoza. Hatutaki Mungu, tunataka dhambi, tunataka hichi, hatutaki mapenzi ya Mungu. Sasa tunavunja ile madhabahu, tunajenga madhabahu ya Mungu aliye hai, na sasa tunaongozwa na mwili wa roho na hatutaongozwa tena na mwili wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndio siri iliyoko katika miili yetu. Ukiijua hiyo siri utaishi bila kuugua. Lakini usipoijua hiyo siri, basi uko Kanaani, lakini bado unalia magonjwa kama mtu aliye Misri. Unajua sababu ni nini? Mungu anataka akuponye umtumikie. Uishi kwa ajili ya mbingu na mbingu ziishi kwa ajili yako. Uwe faida kwa ajili ya ufalme wa mbinguni na ufalme wa mbinguni uishi kwa ajili yako. Hasa kama utakuwa bado una madhabahu, unatembea na mwili wa udongo, hutaweza kupokea ufunuo na hutaweza kumtumikia Mungu. Maana Mungu ni roho, yeye anakuongoza kwa ufunuo. Hasa kama wewe unamilikiwa na damu na nyama, huwezi kupokea ufunuo. Lakini ukimilikiwa na mwili wa roho, basi unapokea ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sisi tumetokea tulikotokea mpaka hapa, tunaongozwa na ufunuo. Hakuna mtu alituona tumekuja na Mungu akatushika hivi. Tukaja na Mungu, tukaja watatu, akasema jamani, hawa ni wanangu, sasa nimewaweka hapa, wasikilizeni, watawapa, watawafundisha. Hakuna. Tulikuja wawili, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho tuko watatu. Maana yake tuna ufunuo ndio unaotuongoza nini cha kufanya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuongozwa na mwili wa roho ndivyo utakapofanya mapenzi ya Mungu, lakini ukiongozwa na mwili wa udongo utakuwa adui mbele za Mungu. Ndio maana ni hatari kwa mtu aliyesema amemwamini Yesu kuwa kila wakati umekula na kushibisha mwili wa nje. Kumbe huu mwili wa nje kazi yake ni kufa, haurithi uzima wa milele. Hata unaposikia kwamba mwili utarithi kutokuharibika, huwa huwezi kurithi kutokuharibika. Ni mpaka ule wa ndani umsaidie huu kurithi bila uishi bila ufe bila kufanya nini? Bila kuharibika. Unapomwona Elia amepaa, unapomwona Enoki amepaa, maana yake alihuishwa. Mwili wa roho umemuisha huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Wakorintho wa kwanza mlango wa 50 mstari wa Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 50 hadi 53. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 50 hadi 53.
Nasoma. Ndugu zangu, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana shati huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa.
Hapo tutasema maiti imemezwa na kushinda. Maana yake nini? Huu mwili sasa huu, Ni lazima uwe wa uharibifu. Hautaweza kurithi kutokuharibika, ni mpaka uishwe. Na mwili huu wa kuharibika uvae kutokuharibika. Kwa hiyo huu hauwezi kuvaa kutokuharibika, ni mpaka ule wa ndani uishe, huu avae kutokuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni hatari tukiongozwa na mwili wa damu na nyama. Kumbe watu hatumsikii Mungu, hatupokei majibu yetu kwa sababu tumeruhusu mwili wa damu na nyama utuongoze. Kumbe Mungu ni roho, tunatakiwa tuongozwe na mwili wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema sasa, ili uponyaji wako uje na ili sasa urudi uongozwe na roho ya uzima, unachotakiwa kufanya sasa ni kuondoa chanzo cha uharibifu katika mwili wa udongo na uharibifu wake. Ondoa laana na uharibifu ulioletwa na hiyo laana. Kwa kufanya nini? Kwa kuvunja madhabahu ya miungu na kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Hapo utatumia sadaka. Kuvunja na kujenga sio maneno. Kuvunja na kujenga ni sadaka ya ukombozi, ikiwa ni huduma ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukimaliza hiyo, na wapi anasema hayo? Nisomee Warumi, sio Warumi, nisomee Waibrania 9 mlango wa 15 hadi 18.
Ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza.
Mauti ifanyike kwa kukomboa makosa. Makosa yale ya Adamu sasa tunaenda kuyakomboa, tunaenda kuyatengeneza. Adamu ametoka kumilikiwa hapa, sasa anaongozwa na hii. Tunaenda kuondoa hayo makosa ili turudi hapa. Adamu alikuwa hapa, amewekwa hapa, sasa tunatakiwa turudi hapa. Kinachotakiwa sasa ni mauti badala yetu. Mauti badala yetu ni nini? Maana yake kitu kisimame, sadaka ya ukombozi iwe mauti badala yako, ili sasa ule mwili wa udongo ukombolewe, ile madhabahu iliyokuwa ndani mwake ivunjwe, sasa umilikiwe na mwili wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake nini? Unapovunja madhabahu ya miungu katika mwili, unaondoa laana, agano la laana. Maana yake hii madhabahu iliyokuwa inakumiliki ya mwili, sasa tunamilikiwa na ya roho. Unaondoa magonjwa au unaondoa laana na mauti yake. Lakini tunapojenga madhabahu ya Mungu aliye hai, tunaongozwa na agano haka lililobeba uzima. Kwa hiyo Mungu anasema ukishakomboa mwili wako namna hiyo, umevunja madhabahu ya miungu, umejenga madhabahu ya Mungu aliye hai, kinachofuata unaweka agano la afya ya kiungu na maisha marefu. Kwa hiyo unapoweka agano la afya ya kiungu na maisha marefu, maana yake uishi bila kuugua, uishi bila kuugua, na pia ulitumikie kusudi. Na hatua ya mwisho ufundishwe namna ya kutunza uponyaji wako. Kwa hiyo kumbe sasa, ili turudi tuishi kama Adamu bila kuugua, kama Yesu alivyokaa duniani akafanya kazi muda mrefu bila kuugua, tunatakiwa tuvunje hiyo madhabahu ya kwenye mwili wetu, tujenge madhabahu ya Mungu aliye hai. Maanake tukomboe mwili wa roho, wa udongo ili umilikiwe na mwili wa roho. Nisomee katika Zaburi 103 mstari wa 5. Kushibisha mema uzee wako,
Ujana wako ukarejeshwa kama tai.
ujana wako urejeshwe kama tai. Hasa ukisoma hapa unashangaa, unasema ujana wangu urejeshwe kama tai, lakini utashangaa ujana wako haurejeshwi kama tai. Kumbe sasa ili urejeshwe kama tai, lazima ukomboe mwili wako. Ile madhabahu ya uharibifu ivunjwe, alafu ijengwe madhabahu ya Mungu aliye hai, ujana wako urejeshwe kama tai. Kwa hiyo kuna cha kufanya, sio kama unasoma tu, kuna cha kufanya. Urejeshewe miaka yako iliyoliwa na tunutu, parare, nzige na madumadu. Ni lazima ukomboe mwili, ile madhabahu ya laana ivunjwe, utembee na madhabahu ya baraka. Mwili wako utembee na madhabahu ya baraka na sio ya laana. Hapo hautakuwa na magonjwa, hapo hautakuwa na mateso, hapo hautafadhaishwa. Ndio maana Mungu akusema unapokuwa katika uangamivu, unapokuwa katika shida, analituma neno. Maana yake anatuma Roho wa Mungu akaja kukuhudumia kupitia ufunuo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema mpango wake ni watu warudi na kuishi na kuongozwa na kumilikiwa na mwili wa roho kama Adamu kabla ya anguko. Maana yake mwili wako urudi Edeni ya kiroho, ambayo tunaita ni Kanaani ya kiroho, ambayo ni bustani ya Mungu na maskani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Turudi rohoni, tutoke mwilini.
Maana yeye ni roho. Kwa hiyo kubwa Mungu anayosema hapa ni kwamba tutoke mwilini, tujue yeye ni roho, tutoke mwilini turudi rohoni, na tukirudi rohoni, kwa kuwa yeye ni roho, atatuongoza na kutupa ufunuo na kutupa majibu yetu yote ambayo tunayahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotakiwa kumbe tumejua sasa, adui namba moja, adui anayemtumia ni mwili wa udongo, kuleta matamanio ya vitu vya dunia ili akusambaratishe au akufarakanishe na Mungu aliye hai. Kumbe sasa kushughulikia chanzo cha tatizo na magonjwa usiumwe, ni maana yake ondoa laana. Usishughulikie magonjwa na laana ukaacha ndani. Shughulikia laana, itaondoka na uharibifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ndio Mungu alitaka kusema leo. Tusihangaike watoto wa Mungu. Tunapohangaika na magonjwa kama watu wa mataifa, ni kama watu ambao hatutembei na ufunuo wake. Mwanafunzi wa Yesu anaufunua Yesu, lakini naye anahangaika na magonjwa, naye anafadhaishwa na magonjwa, ni kwa sababu hana ufunuo. Sasa leo umejua siri kwamba mpaka mwili unaumwa, maana yake una laana, na hiyo laana ni tangu Adamu kwenye ardhi, na mwili wa udongo pia ni ardhi. Kwa hiyo Adamu alilaaniwa ardhi anayoitumia pamoja na ardhi ambayo ni mwili wake. Sasa tusipambane na matatizo, tushughulikie chanzo cha tatizo ambayo ni laana katika miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa tusimame tukavunje hiyo madhabahu ya miungu iliyokamata miili yetu. Simama juu, hiyo ndio inayoleta magonjwa, hiyo ndio inayoleta kufadhaishwa, hiyo ndio inayoleta usimiliki baraka za kimwili. Sasa ng'oa hiyo madhabahu, ng'oa hiyo madhabahu, alafu achilia uhalali wa mwili wa roho kumiliki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakutukuza kwa kuwa umetupa siri, Bwana majeshi, kwamba Bwana tunashindwa kupokea ahadi zetu kwa kuwa tumeruhusu kuongozwa na mwili wa udongo badala ya kuongozwa na mwili wa roho. Na wewe ni roho, maana yake tunahitaji na sisi kuwa roho ili tukutane Galilaya ya kiroho, ili ukapate kupokea majibu yetu na wengine. Baba, ninakutukuza, ninakuinua, maana Bwana umetupa siri ya kudhibiti mwili wa udongo ili Baba tusiugue, tukapate kutumikia kusudi lako la ufalme wa mbinguni. Maana imekupendeza Bwana kutuponya ili turudi kwako Bwana, tutoke katika kumilikiwa na mwili, bali tukapate kutembea katika ulimwengu wa roho tukiongozwa na mwili wa roho, ili tukipokea ufunuo Bwana wa kuishi maisha ya milele, kupokea ufunuo Bwana wa kumiliki mara mia, wa kuishi bila kuugua. Baba, tunakutukuza kwa ajili ya siri hizi kubwa ambazo tulikuwa hatuzijui Bwana. Kumbe Baba, adui namba moja ni mwili wetu wa udongo ambao adui anautumia Bwana, kama alivyowafarakanisha wana wa Israeli na Mungu wao kwa kusema Bwana wanatamani matikiti, matango na matikiti maji na vitunguu saumu na vitunguu, wakarudi nyuma, wakarudi tena katika kuongozwa na mwili, na mwisho ikawaletea mauti. Baba, tunavunja hizo madhabahu katika mwili wa udongo, tunavunja madhabahu, tunajenga madhabahu yako Mfalme Kristo, tukapate kuongozwa na mwili wa roho ili kupokea ufunuo wako Yesu, tukitembea na ufunuo wako Yesu, tuishi bila kuugua Baba, tukitumikia kusudi lako la ufalme wa mbinguni. Baba, tunakutukuza, tunakuinua, maana wewe ni Mungu, ni mwaminifu Bwana. Tunakurudishia sifa na utukufu kwa ajili ya siri hizi za ufalme wa mbinguni. Baba, ukapate kuonekana, maana wewe ni Mungu. Tunakutukuza, tunakubariki tukisema asante Yesu, amen.